Nyota, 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 nyota kwa mara nyingine, nyota kwa mara nyingine tena. Ni namna ambavyo unaweza ukaangalia kwa makini kabisa video ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii zikimwonyesha mwimbaji wa gospel Goodluck Gozbert ambaye ameimba nyimbo nyingi sana ambazo zimeweza kuteka hisia nyingi za watu na kubadilisha maisha ya watu kwa ujumla. Mwimbaji huyu alionekana akipeleka gari yake porini na gari ile ilikuwa ni nyeusi aina ya Mercedes Benz, lakini baada ya hapo akawa akieleza maneno mengi sana kuhusiana na gari hilo kwamba haliamini, na kama unavyojua kwamba gari hilo alipewa na mtumishi wa Mungu kutokea Arusha, Nabii Joe Devi, kule kwenye moja ya nyumba ya matamko na kanisani kwake kwa ujumla, na kueleza mambo mengi sana the way ambavyo alifanikiwa katika kupata gari hiyo. Goodluck alikuwa ile siku anakabidhiwa ile gari, na sio kwamba ni miaka mingi sana, ni miaka kadhaa tu ambapo Nabii Joe Devi, nabii mkuu, alimzawadia gari hilo mwimbaji Goodluck Gozbert, kwa sababu wakati ule mastaa wengi walikuwa wakifululiza sana kwenda kwenye kanisa la Joe Devi, na tuliweza kuona mastaa mbalimbali wakiwemo pia kina Mr Pimbi, lakini pia kina Shamsa Ford walionekana kule wakiwa wameenda kumsifu Mungu kule kwenye kanisa la Joe Devi kule Arusha. Sasa Goodluck anadai kwamba gari ile tokea apewe kwamba yeye ameshuka kimuziki, kwamba baada ya kupewa lile gari tu ni kwamba hajawahi kutoa ngoma yote kali kafanya vizuri na vitu kama hivyo, so ni kwamba nyota yake imefifia. Sasa sijajua inasababishwa na nini, kwa sababu hata ukijaribu kuangalia siku ya jana pia Joe Godlove, ambaye yeye ni mwanamitandao mkubwa Chief Godlove alikuwa akieleza kwamba hali kama hiyo inasababishwa na masuala kama depression na pengine watu waliomzunguka huenda wame mpa maneno ya hapa na pale za kumshauri negative kwamba pengine labda suluhu ya kufanya aweze kurudi kimziki au nyota yake iweze kung'aa, labda pengine achome gari hilo. Kwa so Godlove yeye alisema kwamba anamwombea msamaha kwa nabii mkuu Prophet Joe Devi kule Arusha kwamba atamwombea msamaha aweze kumsamehe. Lakini sasa sijajua kwa masuala mengine ya kisheria yakoje, na bado tunasikilizia kutaka kujua kwamba inakuwa vipi mtu akaweza kuharibu mali kama ile na kuteketeza, kwa sababu watu wengi wanapenda kuwa na maisha mazuri, na vijana wengi akili zao na ndoto zao ni kuja kumiliki mandinga makali. Sasa yeye kaweza kupata za Mercedes Benz na ameweza kuichoma, lakini bado kuna mashaka kwa sababu kuna ambao wanadai kwamba plate number ile ambao alipoa ile gari ilikuwa ni ya rangi ya silver, lakini leo hii gari ni nyeusi na plate number ni tofauti, na pia tunafuatilia hilo, je, kwamba ni kweli au vipi? Lakini hayo ni maneno kwenye mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Brian Hilary kutoka Bongo5 TV na kupitisha kwenye moja ya video ambayo Goodluck pia anaendelea kufululiza kusema kwamba kwa nini amechoma gari lile na akitoa mifafanuo ya hapa na pale. Lakini bado leo katika kanisani kule kwa Joe Devi, kwenye nyumba ya matamko, kuna namna kwamba patakuwa na tamko maalum kwa sababu ya swala hilo la kuchoma kwa gari la Goodluck Gozbert. Tunaendelea kufuatilia zaidi kutaka kujua kwamba nini ambacho kitaendelea kule kwa Nabii Joe Devi.